Na wavamizi hao. Inaarifiwa kuwa wanakijiji hao walimkashifu Okinyi ambaye pia ni mzee wa mtaa kwa kuwaruhusu watoto wake waibe kuku wa majirani bila kuwachukulia hatua. Okinyi alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Birongo, ila hadi sasa hakuna mshukiwa hata mmoja aliyekamatwa.
Moino batagorete rora enyomba chia moino emerango babegete.
Kwenda kusutia hapo mahali makuku iliibiwa ambayo ilikuwa saa 12, tukakuta hiyo mwenyewe anasema watoto ambao wanaishi kwa Joas wameiba makuku zangu. Bibi yangu akajibu yule jirani akamwambia, hapana, usiseme hivyo, watoto yangu wamekuja kuiba makuku kwako namna gani? Akaanza kupiga nduru. Kupiga nduru, kuna vijana walitokea ambao ni majirani ya hiyo mama, wakachoma fence yangu, wakaweka moto, ikachomeka. Nikapigia assistant chief simu, nikamwambia nimevamiwa hapa na majirani wanachoma fence yangu, utanisaidia namna gani kama serikali? Wakakuja paka kwangu, wakafunja milango yangu, wakaingia, wakachukua TV ilikuwa ndani, mattress, mablankets na mbao ilikuwa ndani ya nyumba. Hizo mabao ni kiasi ni 200, hizo mabao yenye imetoka kwa hizo kwa nyumba. Kutoka hapo waharibifu yenye imetendeka, wakaharibu vioo, madirisha, wakaangusa chini. Kuna pesa ilikuwa ndani ya nyumba ilikuwa 48,000 ambao nilikuwa nimeweka kando niende kununua ng'ombe ya maziwa, iliibiwa. Nikipiga hesabu hii vitu yangu yote iliibiwa inakuwa half million.
Taweza uliwa na watoto yangu. Walikimbiza watoto wakubwa wakasema ni waizi. Tangu siku hiyo sijui hiyo watoto mahali wako.
Kwa nini hivi jameni? Ni sawa tu na udugu, majirani vile vile ni kufana wala si kufanana, lakini si kufanyiana unyama. Haki tunaomba itendeke pale. Na kwa taarifa hiyo kutoka Kisii Birongo.